Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget.
Mimi naitwa Mpungu Mfaume Nasoro, diwani wa kata hii. Hapa ni Makata, kijiji cha Makata, lakini pia ni makao makuu ya kata, pia ni makao makuu ya tarafa hii Makata. Na kama alivyotanguliza kusema mkuu wetu wa idara ya maji ni kwamba kijiji hiki kina vijiji viwili ambavyo vyenyewe vimeungana, Mitawa na Makata, lakini tuna tatizo la maji na tumeamua kabisa tukulete huku kwanza uone changamoto ambayo tunaipata umbali huo kutoka hapa kwenda kule kijijini, na nikijua kwamba taifa letu sasa ndio lipo kwenye uchumi wa kati na tunatekeleza ule mpango wa kumtua ndoo mama kichwani. Sasa kwa kampeni hii mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri utusaidie angalau wananchi hawa wapate maji kwenye maeneo yale ya kijijini. Swala la chanzo, wamekuja wataalamu wetu wametafuta chanzo, kimepatikana, kipo hapa Makata, maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo mahitaji ni miundombinu na vifaa vingine ili maji yafike kule kijijini. Na kama alivyosema mpango huo upo wa utekelezaji, ingawa fedha mpaka sasa bado haijapatikana, lakini nikuombe tu kufanya msukumo angalau wananchi hawa waweze kuungana na wananchi wengine ambao wanapata maji ya karibu.
Naitwa Rukia Saidi Kiruke. Kero yetu Makata ni maji, hasa akina mama tunazidi. Sisi hapa tuzai kiangazi, ni kifuku tu kuza,
Kwa hiyo mnaenda kwa timing.
kifuku tu, si kiangazi, yaani ni kale. Tunatoka saa 8 za usiku, saa 7 za usiku tunaenda kulinda maji mtoni. Kwa hiyo wananchi tunasikitika sana kwa jambo hili. Niwatakieni tu kila la heri viongozi, mtusaidie, mututue ndoo hii, tunakereka na tunapata shida kubwa. Nasema asanteni.
Amedhamiria, hafanyi kwa bahati mbaya, hafanyi kwa kuelekezwa na mtu. Nafsi yake akiwa kama mwanamama anachukizwa kuona wanawake tunaendelea kuteseka. Tunafahamu kwenye familia anayehusika zaidi na kwenda kutafuta maji ya matumizi nyumbani ni nani? Mama. Wakina mama, tumpigie makofi Mama Samia. Mama Samia oye! Oye! Mama Samia amedhamiria kukamilisha miradi mingi kwenye hii nchi yetu. Maeneo haya ya Liwale hakuna asiyejua kuna tatizo kubwa la maji, na ndio maana Mama Samia alipomwambia Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso, Aweso akaniambia, dada, kimbia nenda Liwale. Nimekuja Liwale, wana wa Liwale tunayashukuru kwa uvumilivu wenu wa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi awamu hii ya sita serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan chini ya uongozi wa Waziri Jumaa Hamidu Aweso, Wizara ya Maji, tunakuja kufanya mabadiliko makubwa ndani ya mwaka huu wa fedha. Kama mmesikia huko kwingine kwa wenzenu kumeshafanyika mabadiliko, sasa ndio zamu yenu. Huu ndio wakati wenu. Kama yaliwahi kuongewa mengi, serikali ya Mama Samia tunaongea, lakini ni watendaji. Sisi hatuongei siasa muda wa kazi. Haya tunayoyaongea tunayamaanisha. Hivi mkimwona mama anaongea pale, mnamwona anaongea vya masiara? Mnamwona anaongea siasa pale? Ni mama kasimama anaongea kweli kweli. Kwa hiyo, kwa sababu tuko na mtu imara na sisi wasaidizi tumesema hatukubali, lazima tuwe imara. Ndio maana alivyomkuta huku dadangu akasema, oh, umeletwa Liwale. Kweli Liwale wamepata bahati. Mnakwenda kufanyiwa kazi nzuri. Tupeni muda. Mmeshakuwa na subira muda mrefu.
Endeleeni kusubiri huu muda mfupi, tunakuja kuwafanyia kazi ndugu zangu. Bakini na amani, tuiamini serikali iliyoko madarakani iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi kilichoshinda kwa kura za kishindo. Tuiamini ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndo ilikuwa ahadi za rais. Mama Samia hajazunguka hii Tanzania, si ndio ilani ile anayoitekeleza leo yeye mwenyewe, si ndio? Tutarajie tunakwenda kufanya kazi iliyotukuka. Kwa hiyo swala la maji Liwale, ndugu zangu, ni swala tu la subira. Baba, unakwenda kuoga maji mazuri, na ile asubuhi yako itabaki kuwa njema, na asubuhi ya wajukuu wako itabaki kuwa njema, ndoa zinakwenda kubaki salama, maji ya kutosha yanakuja kuja Liwale, na usimamizi wa Mheshimiwa DC mgeni. Jamani, hebu muangalieni vizuri, mmemwona vizuri? Huyu ni mama wa kazi.
Okay.
Mna bahati, mmempata mama wa kazi, mtafanyiwa kazi, mtafurahi.
Napenda kutoa shukurani zako sana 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 kwa uwepo hapa leo, lakini shukurani za kipekee kabisa kutoka moyoni nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amewateua nyie viongozi na waziri na wewe naibu waziri, ambao kwa namna moja ama nyingine mmeona msikae chini mje kutusaidia. Ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais sisi kama wilaya tumeupokea. Na mimi niwatoe hofu wana Makata na Liwale kwa ujumla. Yale maagizo ambayo umeyatamka hapa, na kama huko nyuma yalikuwa kwenye sintofahamu, sasa tuko uongozi mwingine tofauti. Na natumai wameona kuna vitu ambavyo tunasimamia. Nitatekeleza yale uliyoyasema. Hao viongozi wa maji tutawasimamia kusimamia lile. Na hapa nitakuja mradi utakapoanza nitakuja. Na maelekezo hayo uliyoyatoa kupitia Mheshimiwa Rais wetu ambaye analenga kumtua ndoo mama kichwani, ambaye na mimi ni mama, sitakubali hali hii iendelee. Sitakubali. Kwa hiyo niwaahidi wana Makata tuwe watulivu. Hili lililoandikwa, mimi si ndio niko pamoja na nyinyi? Si ndio? Kwa hiyo nyie mtanisuta mimi kama huu hautafika hapa. Sawa. Napenda kuchukua nafasi hiyo kuwashukuru, na kwa jana ambapo kwa kweli tumemsumbua jana, lakini vile vile akasema lazima niende, na sisi tukajua tunakompeleka kuna changamoto, hatuwezi kumkwepesha, hatuwezi kukimbia tatizo, lazima aje aone tatizo atusaidie. Sawa.